Serikali kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imesema itaendelea kuimarisha ushirikiano wake na Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC katika nyanja mbalimbali, ambapo imeelezwa kuwa kumekuwa na ongezeko la asilimia 15 ya mapato kutokana na usafirishaji wa madini kutoka Congo kupitia bandari hiyo kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2023/2024. Hayo yamebainishwa hii leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama cha forodha Edward Urio wakati wa ufunguzi wa kufungua kitengo cha kibiashara kitakachoshughulikia utoaji wa vyeti vya madini kutoka nchini Congo kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Uzinduzi wa hii ofisi ambayo itakuwa inatoa vyeti vya madini vinakwenda kuongeza tija kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam kutokea DRC Congo, kwamba sasa wana uhakika hata madini yao yatakapokuwa yanapita hapa yatakuwa ni madini yale halali. Hii itakwenda pia kupunguza wizi wa madini ya kopa.
Na sisi tusaidie serikali zote mbili kwa kupata kwa mapato. Na wakati mwingine wafanyabiashara wanapata tatizo, inawezekana dokumenti zao zime expire njiani kwa sababu gari imeharibika. Sisi ofisi yetu hapa itawarahisishia kila kitu.
Tukifananisha sisi bandari ya Dar es Salaam na bandari shindani ambazo zote in a way inaweza ikazidumia nchi ya DRC, sisi tuna share ya asilimia 68. Kwa hiyo tukio hili kwetu kama mamlaka ni tukio muhimu sana, kwa sababu linaenda kuimarisha mahusiano yetu ya kibiashara kati ya DRC na Tanzania.